Ikiwa ni siku chache baada ya kumalizika mchakato wa kura za maoni kwa watiania wa nafasi za udiwani na ubunge, taharuki imetanda katika mji wa Sirari uliopo wilayani Tarime mkoani Mara kufuatia Bwana Sinda Geteba aliyeibuka kidedea kwa kuongoza kura za maoni kwa nafasi ya udiwani kata Sirari kutojulikana mahali alipo kwa muda wa siku 2 sasa. Wakiangua kilio chao kwa serikali, hawa hapa ni baadhi ya wananchi wa mji wa Sirari ambao wameiomba serikali ifanye jitihada za kupatikana kwa Bwana Sinda Geteba, kwani ndio chaguo lao katika kata hiyo.
Naitwa Adelina Daniel Sibola. Waheshimiwa, mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wengine, tunashukuru sana kuja. Mimi mheshimiwa, nilichokuwa nakiomba, tunawaomba serikali, jamani, mtusaidie Sinda.
Chaguo letu.
Yaani mimi hicho tu ndicho nachokiomba jamani. Tunaomba mtusaidie arudi Sinda kiongozi wetu. Naomba tu jamani. Naomba tu mheshimiwa. Naomba tu.
Tunaumia sana.
Tena mimi mheshimiwa nilikuwa naomba kama ulivyosema ikifikapo jioni mheshimiwa. Hata tukikaa hapa tutamsubiri tu mheshimiwa.
Haya, na wewe hapa naona haraka sana.
Kwa majina naitwa Lawrence Lucas Gitamuru. Tunasikitika sana sisi wananchi wa Sirari, hasa hasa wananchi wa Buliba, kwa vitendo hivi vinavyoendelea vya watu kupotea bila kujua wameenda wapi. Kwa sababu huyu sasa ni mtu wa pili kupotea, kudaiwa kwamba ametekwa katika kijiji cha Buliba. Sasa mimi naiomba serikali, hasa waziri wa mambo ya ndani, kwamba maneno haya ya utekaji, vitendo hivi vya utekaji vifike mwisho. Kwa sababu sasa unaona watu wanakuwa na taharuki, watu wanapigwa mabomu, polisi wanatawanyisha watu, wanapiga watu kwa kiholela holela, wanakamata watu kiholela holela, wanakukuta hata unatembea barabarani wanakukamata, wanakukuta mmekaa wawili watatu wanawakamata. Sasa vitendo hivi havivumiliki.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wakaiomba serikali kuhakikisha watu wote wanaodaiwa kupotea kwa mazingira tatanishi wapatikane, kwani hivi sasa wananchi wamekuwa na hofu juu ya usalama wa maisha yao.
Mnafahamu kwamba hii taharuki ya watu kutoweka kwenye kata yetu sio mara ya kwanza, si ndio? Ndio. Hii taharuki tuna watu zaidi ya 7 8, na mimi mmoja ni ndugu yangu wa damu kabisa, tuko naye mpaka sasa hivi. Nitaka niulize mkuu wa wilaya, unaenda kutusaidia na ndugu zetu na wenyewe ambao walikuwa wameshatoweka kwa kipindi cha nyuma, au ni huyu tu? Na swali lingine la pili, ndugu zetu waliotoweka au ndio sema idadi yao kati ya 7 mpaka 8, tulikaa kimya, hatukuwahi kuzungumza popote, na tuliachia serikali ifanye kwa uwezo wake na intelligence zake na nini ndio ituletee majibu, lakini hatujai kupata jibu la mtu yoyote hata mmoja mpaka sasa. Mpaka hii taharuki unayoiona leo kwa Sinda Geteba ni kwa sababu ya wananchi wamekuwa na wasiwasi kubwa kwamba kama wale wa nyuma hatukuwahi kupata update kwamba wako wapi au nini kinaendelea, itakuwaje na huyu? Kwa watu nadhani wana wasiwasi.
Haya, nimeshakuelewa. Haya mama.
Naitwa Vital Simwita. Mimi ni shukuru DC na uongozi wako kuja kwa ajili ya tukio hili la kupotea kwa mpendo wetu. Sisi hatuna shaka ulivyotuaminisha, tutasubiri mpaka saa 12 mpendo wetu aje. Lakini nina mambo mawili au matatu. La kwanza, Mheshimiwa, umesema kwamba vijana wako wako kazini wanalinda usalama, lakini si kweli. Nimeshuhudia mwenyewe mimi pale kwa Mama Kabaka, watoto wa shule wanakatisha wanaenda hivi, lakini wamama walikuwa wanauza pale, bodaboda wamepaki, wameshusha pale bomu la machozi. Je, kulikuwa na watu wa maandamano? Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuna watu, mimi ni fundi, lakini pia naipenda serikali na iheshimu. Nilikuwa na, kwa sababu ya taharuki nikairisha kazi. Nilikuwa na vijana wane pale pale hapo nje panda kuna ofisi ya kijiji inajenga pale. Wa vijana nilikuwa natuma wanifanyie kazi, wanakata pale wanaenda kwa ofisi ya kijiji kufuata vifaa. Sasa wakipita wakapigwa kwa sababu wameingia barabarani wakakamatwa. Lakini pia wapo wengine wamekamata hawana hatia.
Kufuatia taharuki hiyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya Tarime Meja Edward Goele akafika maeneo ya Sirari na hapa akawataka wananchi kuwa watulivu wakati vyombo vya usalama vikiendelea na uchunguzi wa kumtafuta Bwana Sinda Geteba, huku akitoa onyo kali kwa wanaochochea furugu hizo.
Tunaacha kazi ya kumtafuta Sinda. Akati lengo letu ni kumpata nani?
Sinda.
Sasa tuanze tufanye lipi? Tuanze la kutuliza kuchoma matairi na kuharibu biashara za watu na watu kuuana, au tumtafute Sinda?
Tutafute Sinda.
Tutaanza kubeba majeraha, yaani majeruhi ambao wameumia, tuwapeleke hospitali wakatibiwe, kwa sababu hatuwezi kuacha. Sasa tutaacha kazi ya msingi ya kumtafuta Sinda, tutaanza kufanya kazi ya hovyo ya kubeba majeruhi, ya kukamata watu, kitu ambacho mimi sikitaki.
Naeleweka vizuri eh?
Ndio.
Na atakayechochea kwa kauli moja au nyingine sitamwacha salama, ili mradi tu yuko chini yangu kwenye mamlaka yangu. Lakini tufanye kazi ya kumtafuta ndugu yetu, tumpate katika hali ya utulivu. Tukiwachochea vijana wataenda kuuana.